Na kwingineko ni kwamba msemaji wa serikali Kanali Cyrus Oguna ametetea uamuzi wa serikali wa kuongeza bei ya mafuta. Oguna anasema serikali haina budi ila kuongeza bei hiyo ili kutekeleza majukumu yake. Hata hivyo, wabunge wa kamati ya kawi wakiongozwa na mwenyekiti David Gikaria wametofautiana na uamuzi wa kuongezwa kwa bei ya petroli, wakisema kwamba uamuzi huo unaathiri Wakenya na kutatiza zaidi uchumi wa taifa.
Kuna polisi lazima walipwe kwa lengo la kuimarisha usalama, kuna wanajeshi lazima walipwe, kuna watumishi wa umma kama sisi lazima tulipwe, kuna barabara lazima itengenezwe, shule za lazima zijengwe, hospitali lazima ziwepo, mambo mengi tu, na serikali haifanyi biashara. Na ninauliza, sisi kama hatuko tayari kusaidia serikali, basi nani atasaidia serikali?
About 83% of our population depend on the informal sector, and a slight change in fuel prices really affects their livelihoods.
Okay.
So I think, Chair, I don't know how you guide as an AOB that maybe this is a matter we need to look at as a committee.
I directed the Secretariat to invite the Ministry of Petroleum and Mining now to be able to give us, among other issues, the fuel adjustments and prices is only one of the components that